Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Vijana wametakiwa kujiajiri katika shughuli mbalimbali za kujipatia kipato ili kukabiliana na ukosefu wa ajira uliopo nchini ili kumudu gharama za maisha zinazoongezeka kila siku kufuatia mfumuko wa bei za vyakula. Hayo yameelezwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi wakati akikabidhi kitanda cha kujifungulia wazazi na tanki la maji kwa wananchi wa vijiji vya Kwadelo, Kilokilinya na Kelechang'ombe vilivyopo katika wilaya ya Kondoa, huku vijana wakitakiwa kurudi katika vijiji hivyo ili kuwekeza katika kilimo.
Maisha ambayo tayari magumu yakawa magumu zaidi. Isitoshe, ni dhahiri kwamba katika nchi si yetu tu, lakini hata za wenzetu kuna upungufu mkubwa wa ajira. Kwa hivyo kila watu kwa mahali pao wajitahidi kutengeneza ajira za vijana wao.
Tumewezeshwa matrekta 64 yako pale Kwadelo. Sasa sio wakati tena ukaa kijiweni kulalamika kwamba hatuna ajira wana Kwadelo. Tumeshawezeshwa matrekta na serikali yetu, na tayari wakati huo huo Kwadelo tuna ardhi kubwa.
Akipokea kitanda kwa niaba ya wanakijiji, mkunga wa jadi Bi Zaina Maleja amesema mbali na kitanda bado wazazi wanahitaji vifaa vitakavyowasaidia kujifungua salama.
Miaka yote tuliyokuwa tunaishi hatukuweza kupata msaada kama huu. Shida yetu ilikuwa ni kitanda, maanake tuna kitanda kimoja na watu wanaojifungua ni wengi. Pamoja na hayo, tungeomba tena msaada zaidi, kitanda cha mtoto. Kama kuna uwezekano, sisi wakunga wa jadi tupatiwe visanduku vyetu vile vya kuweza kuhudumia watu.
Tuendelee na Kurasa. Upatikanaji wa samaki katika soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umezorota kiasi cha kupelekea wachuuzi wa samaki kusubiria samaki kwa zaidi ya saa 6 pasipo mafanikio. Wakiongea na Kurasa, madalali na wachuuzi hao wamesema samaki wameadimika kwa kiasi kikubwa kutokana na upepo unaovuma katika kipindi hiki na hivyo kuathiri biashara ya samaki na kupelekea bei kupanda maradufu.
Sasa hivi aina ya sewa hawaonekani, changu hawaonekani. Samaki wanaonekana sasa hivi saradini, dagaa, mchele, mbarara basi.
Saa 2 mpaka saizi bado sijapata samaki. Bei zipo juu sana. Dagaa mchele 50,000, samaki wakubwa kuanzia 80 mpaka laki. Dagaa mchele ndoo moja ya plastiki ile kubwa 50,000.
Kwa nini unadhani hamna?
Upepo tunavyoambiwa na manaoza, upepo mkali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha NCCR Mageuzi cha nchini Tanzania kimevitaka vyama vya siasa nchini kutatua migogoro ya ndani ya vyama vyao kwa njia ya mazungumzo pasipo kuhitilafiana ili kujenga misingi ya demokrasia ya kweli hapa nchini. Hayo yameelezwa na naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, Musa Kombo Musa, wakati akielezea masikitiko ya chama hicho baada ya kufariki muasisi na aliyekuwa kiongozi wa chama hicho.
Katika kufanya siasa zetu tunafanya siasa za amani. Katika kukutana na wananchi tunakutana nao bila ya kufanya nao ugomvi wala tafurani ya aina yoyote, na wala hatuna historia hiyo, kwa sababu tulipata malezi au makuzi yaliyokuwa na amani tokea mwanzo. Huyu mzee tulimtumia sana sisi. Kama ni suala la kuzungumzwa, linazungumzwa juu ya meza na tunafikia pahala tunapata muafaka.
Mzee wetu hakuyumba, aliendelea kubaki ndani ya NCCR Mageuzi na alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu, kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la chama. Kama alivyosema, alikuwa na ndiye alikuwa na kadi za mwanzo kabisa, ile kadi namba 3 ya NCCR Mageuzi, na muda wote katika chama chetu tulimuona kama yeye ndiyo mzee wa boma letu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.